Halo.
Alo Dula, kipenzi changu, mambo?
Poa, vipi?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Upo?
Ah, nipo mtaani.
Basi njoo na wewe, si unaweza kuja sasa hivi?
Ah, naishi nafanya kidogo.
Sawa basi, ukimaliza kufanya hiyo issue yako, naomba uje haraka. Mimi mlango na usindika tu, hata sifungi. Kwa ukifika wewe sukuma ingia ndani. Sawa baba?
Na sawa.
Haya poa, bye.
Bye.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Nipo nje ya muda kwa kweli. Itabidi niwahi.
Kwa unaondoka?
Eh.
Unaniachaje?
Kwa hiyo
Kwa baadaye utakuja, si ndio?
Habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Hodi. My sweetheart.
Oh. Wow, Chidi yake. Karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Haya, nimekuletea kijizawadi.
We. Ah. Asante sana kipenzi changu.
Usijali.
Mimi naomba nikuuliza. Kwani hicho chumba wamiliki mpo wangapi?
Ala. Si tupo wawili tu kama unavyotuona.
Hey, ah. Kalagabao. Ama kweli mpo wawili, hata mimi naona wala hujakosea.
Mamjengo unanitafuta. Alafu unachokitafuta utakipata.
Wewe mwana koma, usinionyeshe kidole hujanizaa wewe mimi.
Hivi kuzungumza.
Ah, hebu njoo. Tulia, relax, eh? Yeye ni mtu mzima. Haupaswi kuzozana naye kiasi hiko kama wewe ambavyo unavyotaka. Mwache zungumze, akimaliza atanyamaza. Relax. Sawa sawa, eh?
Na nakwambiaje, umo ndani mwangu uhame. Sitaki kukaa humu ndani na wadangaji. Kwanza unanitia nuksi tu humu ndani. Kila kukicha hali inazidi kuwa ngumu. Kumbe mijasho unaibadilisha hiyo, mara Asumani mara Bakari. Utahama humu ndani.
Sihami. Yaani nakwambia humu ndani nipo na nitaendelea kukutama au utaniachia nyumba yako.
Nya, nikuache nyumba yangu, nyumba babako mzazi. Mbwa wewe, malaya wewe.
Hebu
Muone kwanza, mwanaume mzima unapelekeshwa pelekeshwa tu humo ndani. Na wewe unanikera wewe, yaani ungenijua wewe mbwa wewe. Yaani humo ndani kwangu ungeama naona mapema. Malaya mkubwa wewe.
sikia nikwambie mama mtu mzima kisheti, humu ndani sihami na nitaendelea kukukera.
Humu ndani nitahama.
Sihami.
Nihami. Mariam, soma kifungu namba 6 cha huu mkataba unasemaje?
Sihitaji uhuni kwenye nyumba yangu. Endapo ukifanya uhuni umevunja sheria.
Umekiuka mkataba wangu. Sasa basi, nataka humu ndani uhame, sikuhitaji.
He? Mbona ghafla binivuma mjengo kama chafya? Aya, uhuni gani uliofanya humo ndani? Umeona nimevuta mibange mie au nimekuibia?
Tena usinipandishie sauti. Tena koma. Mimi mwenyewe chizi tena kama chizi wengine. Tena nimevurugwa. Wewe ulivyoona yeye uhuni ni kuvuta mibange humu ndani na kuiba, si ndio?
Hata hiyo wanaume wanavyoingiza kila siku usiku na mchana, kaingia huyu katoka huyu, kaingia huyu katoka huyu, pia ni uhuni.
Hey. Ha, kumbe wanaonea wivu.
Tena koma mtoto. Nikaonea wivu haya mimi na wewe tunashare bwana.
Sasa sikia mamjengo, mimi hapa sihami, na ukitaka nihame rudishie kodi yangu.
Umechelewa wewe. Mimi kodi sirudishi. Sirudishi senti 5. Sijui umenielewa. Na humu ndani mwangu naomba uhame.
Sasa nisikilize mama, wewe mwenyewe umechelewa, tena umechelewa pakubwa. Kama urudishi kodi yangu na mimi sihami humu ndani, yani nipo hapa hapa. Si unaelewa? Nipo, sitoki, sibanduki ngo.
Waangalie. Wapi wapi ndio maana unenepi. Kazi nayo mzito. Kila siku ingia toka, ingia toka. Utahama. Labda mimi sio kijola. Ulijenga wewe, unajua nimekaa staili gani mpaka kapata nyumba. Jenga yako.
Ah, Mamjengo.
Afadhali nilivyokuona. Tena tukiwa wawili tu. Yaani watu wa 2000 wanasema mtu bee.
Kuna nini tena?
Yaani nakuonea huruma sana. Yaani nakufananisha na yule mtu ambaye anayejitahidi kupaka rangi upepo akiamini kwamba utapendeza katika macho ya watu.
Una maana gani?
Mariamu ni pasua kichwa. Tena ni pasua kichwa. Yaani usichokijua. Ukitoka tu pale nyumbani kuna kidume kinakujaga. Kinakuja kukusaidia majukumu. Tena kwenye kitanda chako kile kile ulichokinunua wewe kwa pesa zako.
Mamjengo, unasema kweli?
Haki ya Mungu, dunia simama nishuke. Hivi kwa nini vijana siku hizi mnakuwa hamna adabu na heshima nyinyi? Hivi umri niliokuwa nao mimi nina uwezo wa kukuongopea wewe?
Sina maana hiyo Mamjengo.
Hivi unajua kwa nini nimekwambia maneno haya?
Siri nijue.
Upo sahihi. Kubwa zaidi, kauli yako uliyoongea siku ambayo nakuandikisha mkataba. Hongereni sana. Sasa naomba musome huu mkataba vizuri ili muelewe.
Nafikiri mama nimeuelewa fika, ila atakayekuwa anakaa hapa ni kipenzi changu Mariam. Mimi nitakuwa nakuja mara moja moja tu, si unajua tena vijana.
Haina shida. Alafu nimewapenda bure. Yaani nimewapenda mpaka naumwa.
Asante sana,
Kwa sababu yani mpo wazi sana kwenye mahusiano yenu.
nashukuru sana mama.
Unajua vijana wa siku hizi ni wadanganyifu. Lakini nyinyi maskini ya Mungu. Waka! Mariam.
Abe mama.
Karibu mwanangu nyumbani.
Asante sana mama.
Haya. Karibu ni nyumbani.
Asante.
Basi sawa mama, sisi acha tukahangaikie mambo ya kuhamia kama unavyojua.
Basi sawa, haina shida. Nyie mtakapokuja mmenikuta, hamjanikuta bana naweza nikatoka kaenda sokoni. Chumba kipo wazi.
Haya mama, asante sana.
Haya.
Haya, baki salama.
Haya na nyie pia.
Nimekuelewa Mamjengo, nitafanyia kazi haya yote ulioniambia.
Sawa.
Basi naomba nikuache.
Haya, nikutakia siku njema.
Umedamshi.
Haya, asante.
Haya, sawa.
Bibi mwenzako, kodi yangu inakaribia kuisha. Basi hapa nina mawazo.
Mariam mpenzi wangu, kwa nini unapenda kuutesa moyo wako? Hayo mawazo unatokea wapi wakati mimi mpenzi wako Chidi Boy nipo?
Nimekwambia tuone fanya vibaya kukupa taarifa.
Rahasha, haujafanya vibaya, umefanya vizuri tu, sawa sawa, ila sijapenda vile ulivyokuwa unaniambia, ni unakuwa kama unanung'unika hivi kuniambia mimi umefanya jambo zuri kabisa. Yaani kwa ufupi tu, naomba nikutoe wasiwasi. Haya matatizo madogo madogo mimi nitayamaliza, Chidi Boy.
Unataka mimi nivimbe tu.
Vimba mama, tutumka. Ah, sio kwa uvimbaji huo mpenzi wangu. Umekuwa kama chura.
Kwa mimi nafania na chura.
Yaani ni kutokana na vile ambavyo wewe umekaa. Kwa hiyo umekuwa kama chura chura na hilo jina umeendana nalo kabisa.
We, Mariam Chura. Mbona jina lenyewe pambe? Yaani hilo Mariam Chura. Yaani ndo pambe kabisa. Wala hata hujakosea.
Utanogaje? Chura.
Yaani wewe safari hii lazima nikufunge kwa sababu nimeshakula kama mara tatu.
Umfunge nani? Mchezo kisu wewe unaweka karanga. Nani kasema? Ngoja nikuonyeshe.
Wewe uoni au?
Nyie nao mnanongwa. Yaani finali muda wote wanaingia wao, lakini cha ajabu wanakaruzana tu, kufungana nyewe wafungani. Ah, mnatuchosha. Alafu mama yupo kimya muda mrefu. Sijui hata ana nini.
Tusikae kimya, labda na tatizo.
Lakini kama angekuwa na tatizo, si angetupigia simu na kutuambia marafiki zake.
Hilo nalo neno shosti. Ngoja nimpigie.
Ah, kama vipi achana naye. Labda itakuwa ipo busy au akiona miskulu zako atakutafuta. Jamani nanyi fanyeni haraka na wenzenu tuingie.
Ukimya wake uwe wa heri tu.
Bana, hata ukiwashali poa tu si hatumfagilie mtu.
Shoga unapenda ugomvi.
Ila ugomvi upate heshima mtaani, eh? Yaani wewe ukae chumbani tu fungiana na danga lako huko atakujua na mwisho wa siku utadondoka pale hata mtoto mdogo akokoti. Lakini wewe dada, toka nje. Kalianzishe. Leo umegombana na Mashura, kesho umefumaniwa sijui na mume wa nani, mnakutana kati mnapigana, watu wewe. Wewe ogopi.
Hivi unajua kama kodi inaisha siku si nyingi?
Mbona nishampa tayari mama mwenye nyumba.
Utaratibu huo umeanza lini? Na kwa nini ufanye bila kunitaarifu?
Sorry, sikukusudia. Na wala sikuwa na nia mbaya.
Sijapenda.
Ah. So unataka nisilipe?
Sio usilipe, ila wewe usiri wako mimi ndo sijaupenda.
Sorry kwa sababu sikukusudia. Nilijikuta tu nalipia. Si unajua. Sitaki nikusumbue. Sawa. Njoo basi ulale.
Shikamoo.
Dula mpenzi wangu, umepatwa na nini? Mbona sikuelewi?
Ah, alafu jue Mariam wewe unanifanya mimi kama babu yako, si ndio? Na nielekea usiponiona wewe waga unanimisi sana.
Yaani wewe ndio ulivyo. Nataka mimi nikumisi mpaka basi.
Au sio? Unajua baby wewe ni mzuri sana. Na macho ya goroli, una kimdomo kizuri. Mama amekuzaa, una kila sababu ya kusifiwa.
We. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Sasa baby, mimi nataka niende nje mara moja, niende chooni.
Basi sawa, haina shida. Usichelewe.
Aya, sawa.
Haya.
Ehe, yule mwanaume Dula amekuja tena. Wapo ndani wanacheka cheka tu ndani kama mijibwa. Nakwambia wamejiachia tu, nakwambia cheko furaha, nakwambia sina raha. Ah, Dula mwanangu nakuonea huruma wewe. Tena mtoto yule ni mshenzi, tena mshenzi aliyoshindikana. We fanya mzaa. Yaani unapofanya mzaa atakuletea malazi ndani. Sasa nimekupigia hii simu mwanangu. Naomba uje kushuhudia mwenyewe kwa macho yako mawili kitendo anachokifanya huyu mbwa mwenzie. Ehe. Sasa sikiliza nikwambie, kama upo mbali, naomba chukua hata bodaboda. Mimi nipo tayari kuilipa hiyo nauli mwanangu. Roho inaniuma kama nimekuzaa mimi, roho inaniuma. Kwa nini mtoto anafanya mambo kama haya? Mtoto hana adabu hata kidogo. Haya sawa. Haya. Nitamkomesha mmile huyu. Sasa anajifanya mara ya mbuzi mbwa huyu. Yaani mtoto mdogo, mtoto mzomwa huyu. Hana hata haya, hana hata aibu hata kidogo. Mara tilipo mchanga, tilipo kokoto. Mimi hata umri huu uliofikia sijawahi kufikia kiwango alichofikia huyu mtoto. Hapo mchango wangu.
Hatari sana.
Baby,
Naam.
naomba uende, mama mdogo yuko njiani, anafika muda si mrefu. Na akifika hapa itakuwa kesi.
Mamdogo? Mamdogo gani tena? Namuona ghafla.
Kanipigia simu wakati niko nje.
Kwa hiyo unamwogopa au?
Ni mtu wa dini sana. Yaani akija hapa akikukuta itakuwa shida. Alafu si unajua hujanioa wewe.
Sawa, nimekuelewa. Usijali.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Haya, ngoja nikukimbie. Ila usisahau kunicheki akiondoka.
Ah, hilo tu. Hata usijali kipenzi changu, nakupigia chapa. Si unajua mwenyewe siwezi kukaa bila wewe.
Haya, usijali. Usijali. Usijali mama eh.
Mungu wangu mimi mwenzenu mimi jamani.
Mbona sikumkuta?
Alikuwa humu humu ndani na mwanamume wake. Basi atakuwa ametoka. Lakini mimi nimemwona kwa macho yangu mawili, na ndio maana nilikupigia simu wewe uje kuhakikisha mwenyewe.
Labda aliondoka kabla mimi sijafika.
Lakini mwanangu usijali. Wanasemaga mwizi siku zake 40. Ipo siku utamkamata mwizi wako. Yaani mtoto kajua kunitia aibu, mtoto mjanja huyu. Kwa hiyo kamchoropoa kaka kambale. Sasa hivi tu dakika hii kashamkimbiza. Ah! Hey. Ah ah.
Sasa wenzetu na simu zetu hizi ndio picha zetu tutumie.
Leo nipige picha basi.
Jamani, mbona nyie mnapenda lawama? Si nimewaambia msubiri niweke bando na watumia hizo picha.
Wewe tutumiege.
Wewe tokea siku kabana.
Ah, kitu gani lakini kukaa na picha zetu? Haya ndio uonekane simu yako nzuri sana au?
Yeye anaposti kila siku lakini wenzee kutupunina sisi tukabusti busti hivyo vitiktok vyetu.
Mimi nachoka na nyie.
Shoga.
Sasa mnachukulia hasira kati simu yangu. Subirieni na watumia, kila mtu namtumia kwa wakati wake. Kama hamtaki basi picha si ninazo mimi.
Weka kutumia. Wewe na mimi nitumie hii hapa ulitumia wewe nenda kanipost.
Haya sawa.
Nipige sasa hivi.
Udugu. Jamani. Wow.
Yangu vipi?
Poa.
Shoga, ndio nini kukaa kimya hivyo? Yaani umetususa mpaka watu wasiwasi wenzako.
Ndio nini lakini kutufanyia hivyo? Haya tuambie tumekosea nini?
Hamjanikosea chochote shoga zangu.
Kwa hiyo uliamua tu kujituliza zako.
Au ulifungiwa na danga?
Vipi, mbona kama upo sawa?
Au unaumwa?
Yaani bora hata ningekuwa naumwa sasa. Maana ningeenda hata hospitali ningetibiwa ningepona.
Kumbe kitu gani?
Yaani hapa nilipo kichwa changu kimejaa, kwanza nina hasira. Huyo mama mwenye nyumba kaingia kwenye 18 zangu.
Kuna nini tena wewe na mama mzungu wako?
Shoga yangu si ndio alikuwa ndani na Chidi. Tumekaa tunajipa mahaba moto moto ndani. Nikasema nitoke nje, niende chooni. Nimemkuta mama mwenye nyumba anaongea na Dula. Eti yo, ukuvika ingiza mwanaume ndani njoo ufumanie. Shoga, fanya kama unaona.
Yule naye mtu mzima kisheti. Angekaa kimya angepungukiwa nini?
Yaani na hivi mtaa ulivyopoa, mimi sioni hata sababu ya kumlazia adabu.
We.
Maana kaka yatimba.
Kwa kama mbwa na wewe mbwa, au sio chama langu?
Hamna kupoa, yani kama vipi tumwandasie mtu huko huko.
Twende. Twende huko huko leo. Twende jamani mfumo.
Hapo ndio umekaa kinyonyo ukipiga tu simu. Yaani bwana sasa kinachomkuta hata hataki kuona.
Mwangalie kwanza alivyotutumbulia mimacho.
Haya we bibie wewe. Kilichokufanya utoe ngokola zako, ufuate simu yako mpigie bwanangu Dula umwambie kwamba humu ndani nimeingiza mwanaume. Ni kipi kilichokusumbua? Au kipi kinakuuma?
Jibu sikudolee mijicho kwa poteza sponsor siku ya maandamano.
Kwa hiyo mlipotoka huko kulupu kulupu mmekuja nyumbani kwangu mnahitaji shari au kitu gani?
Shari tunaitaka na ndo tumeifuata. Unasemaje?
Sasa nisikilizeni. Mimi Dula nimeshamwambia. Nyie mnachotaka kufanya fanyeni.
Yaani mama mtu mzima, umri umekuenda, yani tunasema age go. Hayo mambo ya kufanya watoto kama sisi watoto wa 2000, lakini hatuna hata muda nao. Mama mtu mzima, huna haya kazi kufuatilia watu tu. Hebu acha umbea wewe. Jamani.
Kazi na umri bibi. Waambie wenzio wote washastaafu wamerudi kijijini. Wanaenda kucheza na wajukuu zao. Wewe ndo kwanza unajizima data utakushinda na sisi vitoto vya 2000. Yaani kama mti ndo kwanza unalika maua. Utatuweza? Utatuweza bibi?
Haya mwenzako akiachika, wewe utafaidika na nini? Au ndo namtaka huyo bwana? Maana siku hizi wamama wa mjini wanapenda sana kulea vibenteni. Maana sio kwa hiyo tatu. Wewe!
Sasa nisikilize wewe. Tena naomba koma taratibu mpaka unazoea. Sijui umenielewa eh? Mimi silei vibenteni. Mimi nalea viben 50. Tena mwenye umri kama baba yako. Yule umri wa baba yako mimi ndio naweza kumlea na sio hao unawasema wewe. Sasa nisikilize. Humu nyumbani kwangu heshima ifuate mkondo wake. Tena siruhusu kidudu mtu aina yoyote humu ndani akawa anapanga wanaume kama mchicha. Sijui umenielewa? Kama mnaweza nendeni mkajenge majumba yenu. Hapo mlipo hapo mnaishiwa kugeuzwa geuzwa tu kama chapati. Chumba kimoja hakuna. UTI wakubwa nyinyi.
Eti yo, sitoki na viben tena, toka na viben 50. We mama wewe. Hey, kwanza nikwambie tu umechelewa. Alafu mama mtu mzima yanakutoka. Kumbe kweli unauma eh?
Kama mnaweza.
Nyie mbona mnampoza huyu mama?
Yaani mnaanzaje?
Tunaanzaje kwa logi lako 3000? Mama ukiyataka hata ngumi tunaziweza. Unasemaje?
Sasa nisikilize. Unavyotaka nataka na unavyokuja navyokupokea.
Kwa hiyo unasemaje?
Fanya unachotaka.
Nifanye unachotaka.
Fanya.
Kwani tunamwachia wewe? Mimi navua wigi. Hebu jaribu kwanza kumwaga hivyo vimaji vyako uone kama hujaenda kupeleka nyumba yako mnadani.
Nataka kwenda kuuza hiyo ya maji.
Mwaga, wewe si mtu mzima.
Tukurudisha utotoni.
Wewe tutakuumbua.
Utachakazwa kama chuma kikavu na nyumba kama hiyo utaipata.
Wewe ndio chakaza mie.
Una lolote wa
Sikilizeni,
Sikilizeni, sikilizeni jamani. Shemeji mwenzenu ndo kanipa jina. Kanipa jina jipya, naitwa Mariam Chura.
Mariam Chura ndio anamaanisha nini?
Hiyo siku tumekutana, kanambia hebu vimba kipenzi changu, si ndo nikajitutumua kama chura.
Mgeuka kwanza tuone hiyo chura yenyewe ipo.
Na siku yenyewe mtando tupe kidogo. Wewe katika. Wewe makamu wewe.
Wewe katika wewe.
Kondo hivyo shogangu, ila nashukuru sana kwa kunipa kampani.
Naona kila nikikuta nyumbani kwangu unagoma kuja. Nikikupigia simu zangu hutaki kuzipokea kwa sababu unajua kabisa alichokitenda wewe mwana Isaya mwenzio. Si ndio? Sasa mmenizalilisha vya kutosha. Tena nimezalilika haswa. Ninachokuomba, yule Mariamu ndani kwangu atoke. Tena atoke haraka sana kabla sijachukua hatua za kisheria.
Pole sana Mamjengo. Naomba unisamehe sana kwa sababu bila mimi haya yote singetokea.
Kwani wewe ndio umemtuma?
Hapana, ila mimi ndio nilisababisha ame pale ndani kwako.
Sasa naomba ukamilishe kwa haraka. Yule binadamu wako mule ndani simtaki. Tena nimesema simtaki. Yaani nyumba yangu mwenyewe nitoe machozi mimi kama kitunguu. Tena naomba mkome mara moja. Naomba litolee ile shombo yako mule ndani.
Hivi mume wangu, nikuulize swali.
Bila shaka.
Hivi pesa zako siku hizi zinaishia wapi?
Zinaishia wapi? Kwani mimi naishi wapi?
Humu ndani. Lakini kila siku nikikuomba hela ya matumizi unasema mimi sina hela. Kwa mfano humu ndani unga umeisha, mchele umeisha. Nikikwambia nipe pesa nikanunue mahitaji ya ndani unaniambia mke wangu mimi pesa sina. Nikuelewaje sasa kwa mfano?
Mke wangu, siku hazifanani. Unajua katika kipindi hiki cha katikati hapo kidogo hali yangu iko sawa. Ila usijali, nitakuwa sawa tu kiuchumi na kila kitu kitaenda sawa.
Aha, mambo yako hayapo sawa, si ndio? Yasawazishe basi. La sivyo humu ndani hapata kali.
Nimekuelewa mke wangu na kuahidi kila kitu kitanyooka, kitakwenda sawa. Ngoja mgodi uteme, nitakuwa mchalo. Hata moyo wako utakaa safi kabisa.
Na mgodi usipotema, je, tutaishije humu ndani?
Wewe, mimi ndo king of betting. Mtaa mzima huo unanijua, Alwatan Jokeri.
Kwa ukingi gani ulionao wewe mwanaume? Yaani una beti mpaka maisha yako ya ndani. Vyakula vinaisha humu ndani, alafu pesa unaenda kubetia. Hivi uko serious kweli mume wangu?
Mke wangu, usibalize maneno. Bla bla zisiwe nyingi. Hebu tulia bwana, eh? Wacha niende mimi nikatengeneze mkeka wangu.
Mkeka? Mkeka upi tena? Mkeka si upo ndani mume wangu, au kuna mkeka mwingine zaidi ya uliopo ndani?
Iya. So mkeka huo, mkeka ko betting, eh? Utanielewa tu wewe. Afu mbona siku hizi umekuwa mzushi na wewe, eh? Sasa kwa nini umeondoka kunicheki tena?
Mama mdogo alichelewa kuondoka.
Unajua ahadi ni deni, eh? Na kauli ya kwanza siku zote ndio inaweza kumtia mtu hatiani au ikamtoa kwenye hatia. Haya, mbali na yote hayo, mbona kunitaarifu?
Nilijisahau na wewe.
Sio kujisahau, wewe umefanya kusudi. Kumpa mtu taarifa ni muhimu sana katika maisha yako.
Nisamehe basi.
Haya, sawa. Twenzetu.
Wapi?
Ha?
Sasa swali gani hilo unaoniuliza?
Nataka kujua.
Twende kwako. Vipi?
Nani tena kafunga mlango wangu?
Mariam, swali gani hilo unaoniuliza? Kama utakuwa hujafunga wewe, sasa wewe amefunga nani? Au wewe ndio umesahau funguo ulipoiweka?
Hamna mpenzi wangu, mimi sijafunga huu mlango, nimeusindika tu nimetoka.
Ina maana sio kama wewe uliofunga mlango na funguo. Je, ni nani ambaye atakuwa amefunga huu mlango?
Mimi kweli tena nimeondoka, nimeusindika tu huo mlango, hata sijaufunga.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani mama mjengo. Je, wewe ndiye ambaye umefunga huu mlango hapa?
We baba, hilo swali unaniuliza mie? Muulize huyo kizuruda wako, anajua kila kitu.
Unafahamu nini kuhusu hili?
Mimi sijui chochote mpenzi wangu, lakini mimi nimeusindika tu mlango nimeondoka.
Sasa hujui kitu gani? Wakati mama mwenye nyumba hajafunga, kama funguo ya bakaa ama ziada nayo yeye, wewe hujafunga, nani mwingine?
Wewe, si umwambie ukweli mwenzio. Baba, unavyoona huo mlango kafunga mwenyewe, anayolipa kodi kwa kuitafuta kwa jasho. Kafunga kilango chake na funguo yake kaondoka nayo.
Ati nini?
Ehe.
Ati nini? Mariam, hivi ina maana kuna mwanaume mwingine ambaye anakulipia kodi ukiachana na mimi, si ndivyo? Wewe Mariam wewe. Eh?
Sio kweli.
Ina maana wewe mcharuko, si ndio? Sasa nisikize nikwambie kwa makini. Na rangi hizi mbili, na black and white. Na kama ulikuwa unifahamu, basi mimi mtoto wa Mbagala, alafu mimi mwenyewe muuni ile ile. Sio, unanielewa? Mbagala Kipaki mimi ndio nilipozaliwa. Sawa sawa. Kama unajifanya mweu, wewe unajifanya chizi, utaiona rangi yangu upande wa pili. Bado sasa sikia.
Nje. Taratibu geti hilo. Nimemkomesha. Shenzi mmoja wewe. Haya sasa nenda huko kaswampe.
Mariam, kulia kwako hakutokusaidia kitu chochote kile. Cha msingi unachohitajika ni kunieleza ukweli tu, na si vinginevyo. Ni nani ambaye alikuwa anahusika mwingine katika zoezi la kulipa kodi, na ni nani ambaye amekuwa na mamlaka ya kukifunga kile chumba?
Mimi sijui chochote Chidi. Mama mimi hanipendi tu, sijui ni yake nini.
Ati nini? Wewe usitake hasira yangu ishuke juu yako. Nitakutawanya Mariam, nitakuumiza. Sawa sawa. Nahitaji nieleze kweli, uniambie kila kitu, na hiyo ndio itakuwa salama yako. Si unanielewa? Si mara kadhaa, mara nyingi sana alikuwa akizungumza na nilikuwa nikimsikia katika ngome za masikio yangu maneno ambayo yote alikuwa ananena juu yako, ila nilikuwa napotezea. Nahitaji unieleze ukweli kabla hasira yangu haijashuka juu yako. Napokea simu, nahitaji uongee.
Alo? Nipo hapa nyuma kwa Baba John. Aya, aya.
Tanda ruveta na mama.
Kama vile ambavyo mimi nimekuagiza, la sivyo nitatoa uhai wako.
Hizo ni nguo zako pamoja na kila kitu chako. Kama unavyojua, nilikuthamini sana, ila umeshindwa kuonyesha upendo wa kweli kwangu. Pamoja na yote niliyokufanyia, lakini umekuwa msaliti sana kwangu. Umenivunjia heshima hadi mama mwenye nyumba, na sijui kwa nini, sijui. Nilikupa kila kitu, nikakupa upendo, pengine haukuwa bahati yangu. Sasa huyo aliyekuwa bahati yako, huu ndo muda sahihi wa kuyakamilisha ambayo mliyapanga. Naomba mtafute, mpange chumba, mkae pamoja, sawa? Chidi, unajua ni mtu wangu wa karibu sana, na kama unavyojua Sauda ni mtu wangu, ila wazazi wa Sauda hawanikubali kabisa, na mbali na kutokunikubali, mimi bado sijajipanga.
Naam.
Hivyo basi ningekuomba kitu kimoja ndugu yangu, naomba umuoe Sauda, naomba upeleke posa kwa kina Sauda.
Dula rafiki yangu, nimewahi kupitia kipindi kigumu katika maamuzi, lakini sijawahi kupitia kipindi kigumu kama hiki. Wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Isitoshe, mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa hiyo nahofia urafiki wetu unaweza ukavunjika.
Chidi, hatuwezi kuvunja urafiki wetu. Naomba mnusuru Sauda, utakuwa umenisaidia sana.
Hivi Dula,
Naam.
unanipenda kweli kama ninavyokupenda mimi?
Nakupenda sana Sauda, ila mimi sina muda wa kuoa kwa sasa, na wazazi wako wana haraka sana, wanatamani sana washuhudie ndoa yako akiwa bado hai. Hivyo basi huu ndo muda sahihi wa kuwapa furaha wazazi wako.
Asante sana kwa kunipotezea muda wangu, na kuahidi kuanzia leo nitaanza kumpenda Chidi mpaka mwisho wa maisha yangu.
Sawa.
Vipi ndugu yangu?
Safi, za siku.
Safi.
Saiba huyo.
Asili.
Abdalla.
Vipi ndugu yangu?
Wangu huyo. Karibu. Dula. Ah!
Sauda.
Karibu.
Asante sana.
Jamani. Umemtolea wapi huyu kiumbe?
Nimemtoa huko kusipojulikana. Alafu chingine, siku zote milima huwa ndio haikutani, ila binadamu tunakutana bwana.
Ah, kabisa.
Karibu sana Dula.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Mimi sio mkaji sana. Nashukuru sana ndugu zangu. Mazali tayari nishapajua. Hata siku nyingine nitapitia. Si unajua tena ndugu yangu mambo yetu.
Jamani, mbona mapema hivyo? Si ukae hata kidogo labda.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Dula. Wewe hapa ni kwako. Sasa mimi sitaki unipitie mimi wala umpitie mtu yoyote ule. Yaani hapo umefika. Yaani kwa haraka haraka tu labda kwa makadirio. Kwa siku chache ambazo nitakuomba ukae, labda wiki.
Jamani, mume wangu wiki moja tu. Yaani kama ana wifi huko. Ungempigia simu. Yaani si tupo tayari kukupokea, yaani kwa moyo mmoja kabisa. Karibu sana. Yaani jisikie upo nyumbani.
Ni yeye tu, wewe tu.
Karibu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwa sababu wewe ndio umesema, mimi sina shaka. Ya nini nitie shaka? Sawa.
Kuwa huru, kuwa huru.
Kweli.
Jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Yeah.
Kitu cha kwanza naomba kinywaji. Si unajua tulipotoka?
Sema chengine, umepata.
Kinywaji tu.
Haina shida. Haya, bebe baby.
Yaani jamani, mwenzenu mimi nimeumbuka, tena nimekoma. Haya masuala ya kuchanganya changanya wanaume, sitaki kabisa. Yaani sitaki kuona wala kusikia. Mimi mwenzenu sitaki.
Pole.
Kudanga sio kuzuri, njaa tu zinatusumbua. Hivi mtu una kazi yako, una uhakika wa kula, wa kuingiza hela, wa kupata hela ya matibabu, hela ya nini? Unapata wapi muda wa kwenda kudanga? Njaa tu zinatusumbua.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba wanaodanga wote ndio wana njaa?
Unajisahaulisha au?
Lakini wengine ni hulka yao tu kuendeleza tamaa zao. Ila asilimia kubwa wote ni njaa. Yaani ni njaa kabisa, haipingiki. Sitaki.
Basi hapa njia pekee ya kuachana na kudanga ni kujishughulisha na kutafuta pesa ya halali.
Kiukweli tujishughulisheni jamani. Kudanga sio kuzuri. Kudanga majanga.
Jamani, tuacheni kudanga. Kudanga ni nini? Kudanga ni majanga. Mimi hapa kiupande wangu nimeshaacha. Sitaki kabisa.
Hata mimi pia kudanga nimeacha.
Hata mimi pia nimeacha kudanga. Kudanga bye.
Karibu sana Mariam.
Asante sana.
Mimi ndo mke halali wa Chidi. Kwa majina naitwa Sauda.
Oh, nashukuru sana kukufahamu Sauda. Mimi naitwa Mariam, ni mchumba halali wa Dula.
Nimefurahi sana wewe na Dula kuhamia hapa, maana nyumba itachangamka hatari.
Usijali, tutachangamshana tu.
Karibu.
Asante mama.
Ndugu yangu Chidi. Unajua sio jambo jepesi kuishi na wanawake wetu kwenye nyumba moja. Inabidi tuishi nao kwa akili sana.
Unajua sina mashaka yoyote kuhusu Sauda, ila na mashaka kuhusu Mariam.
Kwa kuwa Sauda ni mtu wa kujishusha, basi pengine wanaweza kuelewana.
Sawa, nadhani itakuwa hivyo, lakini kwa imani zote kamili, mwanamke ametoka kwenye ubavu wetu wa kushoto na hana mamlaka yoyote juu ya mwanaume, na sisi kama wanaume tumeelekezwa tuishi nao kwa akili. Basi ngoja tuone, tumwombe Mungu atujalie katika fahamu zetu, basi mimi na wewe urafiki wetu uzidi kudumika zaidi, tusikwazane kwa sababu ya wanawake.
Kabisa ndugu yangu. Ninashukuru sana ndugu yangu kwa uwepo wako kwangu.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Okay, be free.
Poa ndugu yangu.
Chidi, lakini una nini wewe? Mbona mkorofi hivyo?
Ukorofi umeanzisha mwenyewe lakini.
Alafu Chidi bwana, mimi sitaki, nenda kamshike mkeo Sauda huko.
Taratibu basi. Sauda ni mke wangu ndio, lakini yule ni bi mkubwa na bi mdogo. Unajisaulisha.
Haya, fanya chochote ulizike.
Hayo ndo maneno sasa.
Tunaweza kuongea kidogo?
Tuongee tu.
Hivi kati yenu wewe na Chidi, ni nani aliyetoa wazo la sisi wanne kuishi pamoja hapa?
Chidi ndo aliwaza hilo.
Okay. Sasa nimeanza kuelewa. Kumbe alikuwa anatafuta wepesi wa kufanya ushenzi wake, si ndivyo au?
Tuliza akili, acha kuwa na haraka. Nilikubali wazo lake ili tu niipime imani yake.
Oh, kumbe Chidi habadiliki. Kiufupi, kwenye maisha yangu sikuwahi kabisa kumpenda Chidi, ila wewe ndo ulinilazimisha mimi kumpenda Chidi. Moyo wangu umejaa chuki sana dhidi yake, na wala sitamani kabisa kumwona mbele ya macho yangu.
Vumilia, maana sisi sote ni wahanga ya haya yanaendelea.
Penzi la kweli halifi. Kitendo cha wewe kuhamia hapa, hisia zangu zimerudi upya juu yako.
Mwachana nao mama. Naelewa ni upendo gani uliokuwa nao juu yangu, ila huu sio muda sahihi wa kuyazungumzia haya. Tukifanya maamuzi tutakuwa tumefanya maamuzi ya hasira. Tuyachunguze kwanza.
Okay, sawa.
Poa basi.
Yeah. Wanachukua, wanaweka, wanachukua, wanaweka, wanachukua, wanaweka, wanachukua, wanaweka.
Bwana, usifungie bwana.
Chidi, mpenzi wangu, twende tukalale.
Wewe, ngoja.
We Mariamu, una wazimu au? Au umeanza kuchanganyikiwa? Chidi ni mpenzi wako na Dula ni nani yako?
Sikiza mke wangu, samahani, amekosea, kwa hiyo bahati mbaya tu.
We nyamaza. Wewe unamsemea kama nani? Yeye hana mdomo wa kusema.
Zungumza.
I'm sorry, Sauda. Si unajua tena nimekosea.
Niendeleeni kuendelea tu majina yenu, ila ipo siku mimi nampasua mtu, si umeelewa?
Hamna kipenzi changu, samahani sana. Si unajua tena ulimi hauna mfupa. Nimechanganya tu mafaili.
Hi? Wewe umechanganya mafaili sio? Mimi naenda kuyafomati yote. Yaani afu
Wewe Dula vipi? Ah, niache kwanza. Sasa mbona unampiga piga mwanamke vipi?
Afu wewe nyamaza. Usituletee uchuro hapa. Hamna msiba.
au niongeze kofi jingine
Tena Dula, ikiwezekana muongeze kofi lingine, hajakoma mpaka anyamaze.
Ah, we, bas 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 bas. Bana, sukuma sukuma sukuma.
Let's go. Toroka mpenzi wangu. Wewe washa. Mimi na naye hatugombani. Wewe.
Endeleeni tu, msiogope. Tulishajua muda mrefu sana hiyo michezo yenu ya kitoto. Mnaona mnajificha kwa kudanganya nafsi zenu. Mlizani hatutujua. Hiyo ni mchezo wa kitoto. Na labda ukujua Chidi, Sauda alikuwa mwanamke wangu mimi, nikakupa ruhusa wewe muoe kwa sababu mimi nilikuwa sina kipato kipindi kile. Sasa nimeamua kuchange gia angani na kufanya maamuzi sawa kwa pande zote mbili.
Unamaanisha nini?
Wewe baki na Mariamu wako na mimi nabaki na Sauda wangu.
Haiwezekani.
We Chidi, tena naomba unikome. Baki na huyo kaba wako mliokuwa mkikumbatiana. Mimi sio level zako sasa.
Bye.
Hapa kwako baba. Tena una bahati. Yaani hata hicho chumba chako chenyewe sijakipangisha. Ila mwanangu, sasa hivi umepata chombo.
Eh?
Tena umepata mwanamke wa kuitwa mke. Sio yule kisalata mtaa yule. Akiamka kucha kiguru na njia. Kama kala miguu ya kuku.
Unajua mama, kwake nilipotea njia tu, ila huu ndo chaguo langu na ilikuwa swala la muda tu.
Mimi niseme hongera sana mwanangu. Tena hongera. Mimi ninachoomba Mwenyezi Mungu awajalie katika mahusiano yenu. Muelewane, mshikane, msaidiane mpaka kwa baadaye mjenge familia.
Amina inshallah.
Mtoto tabasamu lake sasa.
Na kingine mama anajua sana kupika sana.
Eh? Ah? Kweli? Fundi?
Fundi,
Kweli mwanangu?
Ndio.
Chakula gani?
yani michezo ya biriani, kila kitu.
Ah? Hapa ndo mambo yangu. Haya mwanangu, sawa.
Haya mama.
Nitakula hicho chakula.
Niachana kitu gani mjinga mkubwa.
Kwani hapo nimepiga kitu gani? Mbona kwenye simu yako nakuta mameseji ya wanawake zako na mimi sijawahi po reaction yoyote?
Kwa hiyo wewe unataka kushindana na mimi, si ndio maana yake?
Kama umeanzisha mimi ndo namaliza. Si unaendekeza umalaya wewe?
Acha ujinga wewe. Duniani hakunaga mwanaume malaya hata siku hii moja. Isipokuwa sisi wanaume huwaga hatulizikagi na mwanamke mmoja. Kaa ulijue hilo.
Oh, basi kama ndo hivyo na mimi nina sifa ya kutoridhika na mwanaume mmoja.
Unasemaje wewe?
Hujanisikia naongeza sauti au hujanielewa nikueleweshe?
Kumbe chizi eh?
Jeuri. Sasa kwa taarifa yako, mwanamke ambaye asiridhika na mwanaume mmoja, huyo ni malaya. Sasa wewe toka, nenda dabweni kajiuze. Hapa sikutaki, ondoka.
Sitoki.
Wewe sema hapa kwangu.
Hapa sitoki.
Hapa unatoka. Nakwambia toka.
Sitoki.
Wewe mimi unielewi.
Jamani, mwenzenu kuishi na mwanaume amenishinda. Hivi mnaelewa kama kuishi na mwanaume ni kipaji nyie?
Masiani. Tena kipaji haswa kama linki za mpira, Pacome, Ronaldo au Messi.
Na ndio maana single mother tumejazana sana mjini. Kuishi kwenye ndoa si lele mama.
Nasema kweli, lakini si wanawake tunataka wenyewe. Kwa sababu tunataka kushindana na wanaume. Eti haki sawa, kuna haki sawa. Na ndio maana tunazalishwa kila siku, tunaachwa mtaani. Tunasahau kabisa kama siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa.
Kuna mambo matatu ambayo wanaume hawapendi wanawake wanaoishi nao wawe nayo.
Wewe tena haya, tupe hiyo elimu.
Ujeuri na kelele kelele zisizo za msingi. Mwanamke asiokuwa mwaminifu. Dharau. Haya, tuulizane hapa. Kati ya hivyo vitu vyote nilivyovitaja hapa, ni nani anavyo na ni nani anafaa kuwa mke wa mtu hapa?
Kwanza kabisa hizo dharau hapa ndo nyumbani kwake. Hiyo jeuri ndo kabisa, na kuhusu kuchiti ndo maisha yetu tulozoea. Yaani kiufupi ni kwamba tusidanganyane. Kwenye kundi la wake za watu sisi tusha left group.
Na ku left group. Ila cha msingi kama kweli tunaamua kubadilika, si tunaweza. Na njia pekee ya kubadilika ni sisi kutafuta pesa. Maana ukishakuwa na pesa unaheshimika hata na mtu ambaye hatakiwi kukuheshimu.
Hapo kwenye kutafuta pesa, tafuteni pesa kwa halali. Msipigishe watu shoti.
Mbona shoti? Huu ni muda wa mabadiliko. Sisi tumebadilika. Tunakusihi badilika nasi.